Baada ya baadhi ya vyombo vya habari kuripoti kuhusu miili iliyo katika hifadhi ya maiti ya kaunti ndogo ya Yala kuwa ilitolewa katika mto Yala,
Kufuata hizo magunia kuenda pale chini, tukapata mwanaume ile ako na viatu na long ya jeans.
sasa idara ya polisi kupitia kwa msemaji wake Bruno Shioso amekanusha yote yaliyoripotiwa.
Sha tunashangaa ni kitu gani yenye inaendelea. Juu ingekuwa tu watu wa area hii tungesema mtu ingawaje ameenda kuoga na ameanguka kwa maji.
Kulingana na taarifa iliyotumwa kwenye vyombo vya habari na nikinukuu, kifo cha mtu mmoja kilitokea katika soko la Wangai baada ya kuzirai. Mwingine alipigwa makonde na wananchi na kufariki. Kisa kingine kilitokea baada ya kuzama maji na mwili wake ukapelekwa katika kituo cha polisi cha Khwisero. Na kisa kingine kilitokea baada ya mtu mmoja kuhusika katika ajali ya barabara. Kisa kingine kilitokea baada ya mtu mmoja kujinyonga.
To come and help us identify these bodies so that they can be accorded decent send-off.
Shioso aliendelea na kusema wakazi wote wa maeneo hayo wanajua kisa hicho na wanaendelea na uchunguzi kubaini kilichosababisha mauti ya watu saba. Mwisho wa nukuu.
What we know is that there is a double cabin and a Probox that have been spotted on different dates. Individuals dumping bodies at the bridge into River Yala.
Kwa siku za hivi karibuni, miili mingi imekuwa ikipatikana katika mto Yala, wakazi wengi wakisema wengine huuawa katika maeneo mbalimbali na miili yao kutupwa kwenye mto huo. Zablon Macharia, Undugu TV.